Sasa hiyo ni pumpkin seeds oil. Hiyo ni mafuta ya mbegu za maboga. Ya. Pia hii ina umaarufu pia kwenye kama edible oil kwenye kuila. Lakini nafikiri unaona siku hizi kuna watu wanakaanga mbegu za maboga, wengine wanasaga unga wa mbegu za maboga wanakula.
Yeah.
Ina manufaa mengi sana kama mlo, kama lishe.
Okay.
Yeah. Though sisi hapa tumepack kama kwa ajili ya topical use, matumizi ya nje kwenye nywele na ngozi. Sasa kwa nini mtu atumie mafuta ya maboga kwenye nywele na ngozi? Sifa kubwa ya mafuta ya mbegu za maboga ni tunasema ni uwingi wa madini ya zinki ambayo yapo kwenye mafuta haya. Mafuta ya maboga yana very rich katika zinc. Sasa kuna kitu kimoja wao wanasema wataalamu kwamba ukiona moja ya dalili ya mtu kuwa na low levels ya zinki, yani mapungufu ya madini ya zinki kwenye mwili wake ni hair loss, yani nywele kupotea.
Ah, zinaanza kunyonyoka.
Kunyonyoka nyonyoka. Kwa hiyo hii sasa either apakae au hata kwa kula inaondoa hiyo shida, ina fight hair loss.
Ehe. Lakini sio hii. Sio hii huwezi kunywa hii.
Hiyo ni edible, unaweza ukanywa.
Ah, hii inaweza kunywa.
Sisi tumepack kama cosmetics, lakini ni edible, unaila vizuri.
Okay.
Packaging za edible ziko tofauti kidogo, hapa tujaziweka. Huwa kuna utofauti tu kwenye packaging materials ya.
Okay. Okay.
Ila hiyo the best yani kwa kufight hiyo hair loss, lakini pia ina increase shine, inaongeza pia ung'aavu kwenye nywele. Ni bora sana. Lakini ubora kwanza wa mafuta haya yote unaoyaona, sifa yake kubwa tunasema ni yana molecules ndogo ambazo ni easy zina penetrate kwenye skin pores zile au kwenye hair follicles na kukuletea mabadiliko kutokea ndani. Kwa hiyo hayo madini ya zinc ambayo yapo kwa wingi kwenye mafuta ya maboga yanakuwa easy, yana penetrate kwenye hair follicles na kukuletea mabadiliko kutokea ndani.
Okay.
Kwa hiyo watu wenye changamoto ya hair loss, kupunyuka punyuka kwa nywele, hii ni the best oil kuitumia kupambana na hiyo issue.
Inaitwa organic pumpkin seed oil.
Pumpkin seeds oil.
Safi kabisa.
Hiyo ni mafuta ya mbegu za maboga.